Haya, ni wakati wako sasa.
Ni wakati wangu bado.
Eh.
Sasa tulikuwa tumewataarifu pale awali kwamba tuna mgeni na amefika na amependeza, amepatiwa sifa zake na Barisa. Uzuri wake nampendea kitu kimoja, sio mchoyo wa kupeana sifa.
Ah, we na
Ukiwa unakaa vizuri anakuambia umekaa vizuri.
watoto wa kike lakini hapo hiyo.
Ni mchoyo kwa hii jenda ingine, but sisi wengine huwa tukivalia kuvalia anatuambia tumependeza.
Sisifigi watoto wa kiume.
Na hivyo basi mgeni wetu yuko hapa na sisi and anajulikana kama Faith Atieno, and she's here to share her journey under the program that is Safari ya Fursa. Ataweza kutueleza kwa mapana na marefu safari yake imekuwaje, na pia kwa yule kijana anayetusikiliza saa hii ataweza kukuwa inspired through her story. Karibu sana Faith.
Asante sana. Thank you so much kwa hii opportunity mmenipatia.
Yeah, right.
Sikutarajia kwa swahilipotfm, lakini nashukuru sana kwa wakati kama huu mmenipatia. Kwa majina naitwa Faith Atieno na mimi ni beneficiary wa Vijana to Thrive under Swahilipot.
Okay.
Na Vijana to Thrive imenisaidia sana.
Okay.
Yes. Tuliapply kwa tukapata grant and I managed to get 57,000. Yes, which I started the business with.
Okay, before tufike huko kuapply
Yeah.
Na kupata the 57,000.
na kupata 57,000.
Yes.
Okay. So, Vijana to Thrive, kwanza unaanza kwa kuna classes.
Yes.
Okay.
So mimi kujua Vijana to Thrive ilikuwa ni function, unasikia tu vijana mtaani wanasema kuna programs za Swahilipot, kuna programs za Swahilipot. Sasa hujui utaanzia wapi. Sasa kuna mdogo wangu sasa.
Mdogo wako kabisa.
Mdogo wangu ananifuata. Sasa yeye hizi vitu za vijana nini hivyo sasa.
Ye ni mtu wa mtaa.
Sasa yeye akaniambia, my sister is called Yvonne. Na sasa yeye ndo akaniambia, akawa ananiambia tunaenda case management, case management. Nikawa ananiambia kuna mentor wake anaitwa Omar Fasi.
Oh.
So nikawa namwambia, sikuwa ile interested kwa sababu sikuwa sioni ile maana yake. Lakini akija akitoka ile classes ananiambia leo tumesoma hivi, leo tumesoma mambo na business, leo tumesoma hivi.
Ya kwenda.
Mimi kibinafsi mimi nimesoma mambo na biashara.
Oh, umefanya business management.
Yes. Nimefanya mambo na business management.
Oh.
Sasa alikuwa akikuja akinielezea leo tumesoma hivi, leo tumesoma savings, leo tumesoma budget. Juu yeye alikuwa hajafanya mambo na biashara.
Okay.
Sasa alikuwa akija kunieleza anasema hii program inakaa ni interesting. Hiyo wakati tulikuwa tujajua mambo na Vijana to Thrive, tulikuwa tunajua tu ni Swahilipot.
Okay.
Yeah. Na before that, let me take you back first.
Yes.
When I was in high school, nilisoma St. Charles Lwanga Secondary School.
St. Charles Lwanga.
Yes.
Wow.
So in St. Charles Lwanga,
Wakali music hawa.
Wewe.
in St. Charles Lwanga kulikuwa na program ilikuwa inaitwa Women in STEM.
Eh? Ah.
Ilikuwa bado tu ni Swahilipot program, ilikuwa inasaidia vijana na nini. Sasa mimi nilijua Swahilipot nikiwa high school.
High school.
Uko high school huko.
Nikiwa niko high school.
Lakini ukaipotezea ulivyotoka.
Nilivyotoka, lakini ilitusaidia wakati huo tulikuwa tuko, walikuwa wanachukua wasichana wenye wamefanya purely science.
Eh. Aha.
Sasa nilikuwa ili tulifanya programs tofauti, tulikuwa tunaenda out hizi, tunapelekwa kwa programs, tunapatana na vijana wengine. Na venye nikamaliza shule nikanipotelezea hivyo sasa. Sasa vile huyu dadangu sasa anakuja kunielezea mambo na Swahilipot, ili ni nikasema hawa inaweza kuwa ni kani
Ika refresh.
Nawakumbuka hawa.
fresh. Sasa hiyo wakati nikamwambia sasa dadangu mdogo, sasa kesho tutaenda na wewe. Kesho mchana, si yenu ni mchana saa 8, kesho tutaenda na wewe. Tukatoka naye tukaenda kwa case management classes zao. Tukakaa, nikaona tulikuwa tunaenda Changamwe Social Hall.
Hapo classes mko mnaenda wapi? Aha, okay.
Yes. So ilikuwa ni classes inaanza from 2 to 4. Sasa yeye alifanya tu kuniambia, cohort ilikuwa haijachagua watu. Sasa akanifanya kuniambia tu, akanigusia, na mimi nikaenda nikaona. Vile nikaona nikakuwa interested, na mimi nikaongea na Omar. Nikaingizwa kwa program ya hiyo cohort. Hawajatuambia mambo na grant wala mambo, mimi nimependa yale masomo tu.
Ah.
Sasa tukasoma, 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 alafu sasa after the classes tukawa tumemaliza ile case management, tukawa tunaambiwa sasa kuna program inaitwa V2T.
Hiyo ilikuwa lini? Hiyo V2T mkiambiwa sasa kuna program inaitwa V2T.
Ilikuwa ni
Hii ilikuwa lini?
Ilikuwa sasa Unaona sasa during the programs, juu ulikuwa mi most of the time kwa siendi zile consistently, but sasa nikaanza kwenda sasa ile consistently, nikakuwa nasikia kuna hiyo program inaitwa V2T, but I didn't know much about it. So I wanted to know.
Wewe ulidandia tu.
Nili ehe, hivyo. But now me, I was interested because mimi nimefanya mambo na biashara. Yes, in school. Sasa nilikuwa sina ile finances and everything, but I really want to start a business. Nafanya tu hii online drop shipping hiyo, unachukua nguo, unapost, nini nini hivyo. Hivyo sasa.
Ah, subiri hapo sasa, unafanya tu online, unachukua nguo, unafanya shipping, una drop tu hivyo, ka life kanasonga, unaunga hapa na pale, tunasonga mbele. So tuachie hapo, twende tupate tone la sport. Tukirudi nataka atueleze kwa kina alikuwa akijihusisha na nini yeye mwenyewe kwenye maisha yake ya alkawaid.
Ya kawaida. Kabla hajadandia.
Kabla hajadandia ili bogi la dadake. Aya, Shamsa, tuanze pale pale ama una
Tuanzie pale pale.
Okay.
Ulikuwa anatuambia anafanya dropshipping, anashika, anafanya. Yes, continue. Ha.
Yes, so nilikuwa nachukua nguo na nafanya dropshipping. Ile una dropshipping ni kama unachukua, you have the numbers of the suppliers. Sasa wale suppliers wakipost status ama wakipost kwa groups zao, then you take the pictures, you post in your group, in your own WhatsApp group.
Hebu tueleze vizuri hiyo biashara yako ambayo unafanya hiyo. Mimi ukiniambia mambo ya dropshipping, sijui nini.
Yeye yafikiria labda una ship vitu, yani umemtatiza.
Sasa hiyo dropshipping ni unaona, I think maybe umeona kwa status za watu wanapost manguo.
ni
Most of them, they don't have physical shop. Yes. So now you have the contact of the supplier. Na sasa supplier akipost Mwenyewe sasa akipost na wewe una post kwako.
Muuzaji nguo sasa.
That is what we call dropshipping. Yes. Mostly.
Biashara
Oh, you don't have the products in hand.
In hand, but now if you want, the customer pays and then now nenda unamchukulia, unamletea. Yes, because now you see most of the youths, we don't have the capacity to have ile capital ya kuanzisha biashara.
Oh, okay. Yeah.
Sasa
So how hiyo ulifanya kwa muda gani?
Nimefanya kwa muda toka niko shule hapo after form 4, nikakaa hivo, nikapata kwenda college, nikafanya. So during the hiyo college period, hapo ndo nilikuwa nafanya hiyo dropshipping sana.
Ah, okay.
Yes.
Before sasa uje Adande.
Kwa V2T. Oh, adandie.
Kwa V2T bado alikaa ndo akajua, yaani umbea ndo ulimfanya. Okay, ehe. So ndio ukaja ukajua hii bado, lakini ukawa unaendelea na huku unakuja kwenye training, huku unaendelea na
Naendelea na hiyo kazi yangu hiyo ya biashara. Sasa hiyo tukiwa tunafanya hiyo, tukiwa pale kwenye ile program, program ikawa imeambiwa, tumeambiwa sasa case management imeisha, lakini kuna hii program inaitwa Vijana to Thrive, mtakuja training ya siku 3. Mtakuja training siku 3, alafu sasa after that now tutatumiwa link juu kulikuwa kuna WhatsApp group. So tutatumiwa link na hiyo link tuta apply hizo grant. Sasa tukaenda tukafundishwa, tulifundishwa vitu vingi sana, financial literacy, tulifundishwa mambo na budgeting, saving, how to separate your own personal finances na pesa ya biashara.
Mfano? Business.
Tukafundishwa jinsi ya kufanya record keeping, which is very vital in a business, kwa sababu ukiwa nilikuwa Unajua shule ni ile unasoma tu, una cram, mambo yanaisha, lakini sasa kwa ground vitu ni tofauti.
Ulikuwa wajua ama ulikuwa wala kila kitu? Kwa ground vitu
Lakini venye tulifundishwa pale, unajua ule Omar anatumia example zenye ni Muna real example, hatumii zile za vitabu, anatumia real example zile ambazo biashara huwa unauza, unaweza kuwa umeuza 200 ama umechukua 200 ukatumia ama ukaweka kwa M-Pesa, M-Pesa ikaingia, badala ya kuweka kwa pochi la biashara, wewe umeweka pesa ikiingia kwa M-Pesa inaingia kwa pesa zako.
Real.
Sasa inafika wakati unashindwa kutofautisha pesa yako na pesa ya biashara. Sasa tukafundishwa mpaka record keeping, tukafundishwa saving, how you can have a saving culture and how it will help you in a business. Yes.
So now after that,
Hiyo ilichukua unasema siku 3.
Yes, 3 days. But now you see, ulikuwa first tumeanza na case management.
Okay.
Yes.
And how long was that?
It took like a month or two.
Okay.
Yes, but now you see, si ati mnaenda kila siku. Your mentor ana communicate na nyinyi mkienda meeting, kama vile anawambia tuta meet Saturday, tuta meet hivi.
Okay.
Okay.
So after that now we got the link in the group. Now we tuka apply. Tuka apply and I was like anticipating for just getting kama 30,000. Sikuwa na ile akili naweza sema naweza pata 57,000 kuanzisha biashara. Na tuka apply.
Maybe before uendelee, in the application process, what was required for you to fill in so that you're eligible for the grant?
First, you have, kuna place ya mentor.
Okay.
So if you unajua unaweza patwa ile link lakini haujui mentor wako ni nani. Juu atakuuliza mentor nani. So kama huyu mentor hayuko kwa ile list yao, obviously they know that you have just intrude.
Okay.
Wewe ni intruder. Alafu pia kuna maswali utaulizwa za ile classes ulikuwa ukiattend. Because utaambiwa you just explain to you explain the lessons you learned. Yes.
Okay.
Yeah. So we did that with my sister, and at first nilikuwa nashindwa nitafanya biashara gani. Kwa sababu lazima uandike ni biashara gani utafanya.
Hapo sasa Na si wewe lakini Na wewe si uko na biashara waendelea shopping na dropping na picking na handcuffing?
Now nikakaa peke yangu nikafikiria, nikajifikiria, kwa sababu nikisema ni nguo, nikisema nataka kufungua biashara ya nguo, nikiangalia market naona it's common, it's saturated, unaona?
Saturated.
Kwa sababu such things tulikuwa tushaambiwa, lazima uangalie the need in the community.
Community.
Huduma utakayotoa kwa jamii ama ni mteja.
Kabisa.
Cha tumuite.
Kuna demand kiasi gani?
Sasa nikakaa nikafikiria, nikasema nikiangalia nguo hiyo nafanya, lakini iko na watu na inataka uwe tunasema maybe creative in a way. So he said no. I looked around the place in Changamwe, nikasema I will start a kuku shop.
Okay.
Yes.
Uwe.
Yes, I said I will enter into now doing poultry ambayo nitakuwa na kuku shop.
A kuku shop.
So in my kuku shop nikajiambia kwa hii kuku shop nitakuwa na kuku ambao ni za broilers, nitakuwa na mayai, nitakuwa na maini, firigisi, yani vitu vyote ambavyo vina deal na kuku, kila kitu, zote,
Vinatokana na kuku. Miguu ya kuku, shingo za kuku, vichwa vya kuku, manyoya yake.
Manyoya ndo sijapata, lakini
So before uendelee, kwa nini ulipokaa peke yako ukafikiria nguo ukaona haiwezi, lakini mbona
Kwa nini kuku?
Kwa nini kuku? Kwa nini kuku shop?
Na si kitu chingine chochote?
Kwa sababu nilikaa nikafikiria in that area hakuna kuku shop.
Yes.
Labda ukienda kwenye butchery utapata kuku, lakini hii kuku hutapata kama kuna maini, labda saa ingine unataka maini ya kuku, utapata tu maini ya ng'ombe. Kuna mwingine hakuli beef totally.
Kabisa. Kama mimi.
Sasa, kuna mwingine hakuli beef totally. Alafu kuna wengine pia saa ingine unataka gizzards. Unataka gizzards.
Waniangalia nikisema sili beef.
Maana yuwashangaa.
Sili beef mimi.
Ni sawa.
Mi nala kuku na sungura.
Hey.
Sasa nikakaa nikafikiria, nikasema saa ingine unatafuta mahali ambako utapata firigisi. Hakuna.
Ndio.
Unaona? Alafu pia nilikaa nikaangalia hii biashara, ukitaka kununua kuku, kama tuseme atakununua kuku wa bichi, it's either you buy a whole chicken ama you buy half. Hakuna kubuy quarter, ama kama una 200 huwezi nunua kuku mpaka uwe na 300 and above ama 400 And above, si ndio?
Kweli. 400 up.
Ndio upate ile kuku. Lakini mimi nikasema I will come up with a strategy where mtu akitaka kuwa na kuku la kuku wa 100 atapata vipande.
Hata mtu akataka akawa na 50 yake, Wapata
Wacharanga mtu anapata.
Anapata kipande cha kuku.
Wapata kipande.
Waendatia tu pate ladha.
Sasa nikasema hii biashara hii ndo nita major. Yes. And that is what I did. I wrote the proposal and everything, and it budgeted with 15,500, na hiyo ndo nikapata. That was the highest that we were being given.
Hiyo ukapata hiyo 57,000.
Yes.
Ukapata ngapi?
57,500.
Haya, sasa hapa hii ni biashara ambayo ulikuwa hujawahi kuifanya.
Yes.
Ni wazo tu uliliuza. Haya, mtaji huu hapa umekuja. Biashara vipi?
Biashara sasa, acha tuende hapo sasa.
Yes, ushaandika proposal.
Yeah.
Idea unayo. Wameiona hivyo wakasema, hii nayo ndio hii.
Hizi kuku ni sawa hizi.
Haya sasa hela hii.
What's next?
Sasa nilivyopewa ile pesa kiukweli ilitosha tu stock na the hizo freezer, tuseme ni freezer, weighing scale na pesa ya kuchorewa nje, kuandikiwa kila kitu. Lakini sasa nikawa sina rent, nikawa sina hizi permits hizo sasa.
Kwani hivyo vitu vyote hukuconsider wakati
Haukuweka kwa application?
Pesa yenye ilikuwa haingeweza kufit in zote.
Okay.
Okay.
Yes.
Now,
So now I had now to find another strategy of getting the money. Because you see now, if you have, personally, I thank God for my parents. I have supportive parents. So when they saw that hii project imefika mahali imefika, now they came in na kutoa pesa ya rent. Na kutoa pesa ya rent. Mimi personally, I work with community. I work with youths. We talk about mambo na biashara hivi hivi vile tunaongea.
Yes.
So kuna programs zenye wazi tunafanya zenye we just go outside, we talk to youths about business and everything.
Yes.
So now tukienda kule program, maybe ukipata unapewa pesa yako kiasi, unajishikilia.
Okay.
So now in my shop ilibidi ni apply, ni employ somebody to manage the business when I'm not there. But now I can say I raised the other capital from family. Juu wao ndo wali come in.
Ya kuweka sasa bidhaa.
Yes, yeah, no, the rent now, yes, and the permits za zenye zinatakikana.
Okay.
Yes.
Sasa hilo ni duka liko complete lakini halina bidhaa, ama naelewa vibaya?
Bidhaa ziko.
Alinunua na the 57,500.
Yes, 57,500.
Oh,
Lazima ulikuwa umeweka pesa ya stock.
So shida ikawa ni hizi vibali.
Yes.
Kodi.
Na kodi. Vibali na kodi.
Na huyo uliomwajiri, do you accounted for yeye ama pia yeye you had to seek?
According to the plan yenye nilikuwa nayo, nilikuwa nataka, yani the way I viewed my business is the business should pay the person.
Okay.
Yes. So nilikuwa nishaongea na yeye nikamwambia biashara inaenda hivi and this is what I'm expecting from you. So far so good.
All right.
Yes.
So when you talk about the 57,500 from V2T, how is the money disbursed? Are you given all at once ama are you given in installments? And after they give you the money, do they come and check on you and how the business is doing? And are they holding your hand throughout the business? Ama the moment you get the grant, niwe na Mungu?
V2T, they are not giving you the money in cash.
Okay.
So kuna process zenye unabidi ufanye. Kama tuseme utaambiwa uandike suppliers. So pesa haitumwi kwako, inatumwa directly to your supplier.
Okay.
Yeah. And after that, ukisha receive hizo vitu zako, they come confirm and verify the receipts, because whenever you buy products lazima kutakuwa na receipts.
Okay.
So now the receipts that you get now, your mentor will come and confirm and verify everything. And also the shop, your mentor should come and verify if the business is doing well or not.
Okay.
And also hata pia atatembea na wewe, kuna accountability.
Okay.
Yeah, atatembea na wewe. Yeah.
Okay. So sasa hivi tunavyozungumza tumekaa hapa. Biashara yako ina muda gani? Ya kuku shop.
Ya kuku shop. Pesa iliwekwa mwezi wa 5 Mwaka huu.
mwaka huu. Okay.
Yes. And pesa venye iliwekwa mwezi wa 5, nilifungua shop yangu this month. First.
Leo tuko 10th. That's what I'm saying, so far so good. But before that, It's still a baby.
9 days old.
But still I can say hizo products nilikuwa nazo nyumbani.
Yes.
So nilikuwa wale majirani, neighbors. I was selling to them.
Oh, okay. Wacha tuelewane hapa. Ni Faith, right?
Yes.
Hapa tuelewane. Yani bidhaa zilikuwepo, lakini zilikuwa zinauzwa nyumbani. So ni duka ambalo kuku shop ilikuwa lahitajika.
Lilikuwa limekoseka.
Now, hizi bidhaa unazitoa wapi? Ni bidhaa ama ni?
Au kuku.
The stock.
Yes, yeah.
The stock, mostly supply yangu ni Kenchic.
Oh.
Yes.
Okay.
Major supply ni Kenchic. So in case kama, because Kenchic wako na capacity, you need to get like 30 kgs and above. Sometimes you cannot reach the 30 kgs. But now we also have other suppliers, wengine wako town, so I have their contacts. Before I did the business, I had to go and check the suppliers. I had to verify how convenient will I get the products. Yeah.
Okay.
So kwa kijana anayekusikiliza sahi and they're inspired by your story, nasikiza sema huwa alikuwa ni kama mimi, how would you encourage them to approach such situation in terms of opportunities in order to get to where you are right now?
I can just advise kijana ananisikiliza asi give up, kitu ya kwanza, kwa sababu vijana wengi hata ambao tunaenda kukutana nao unapata kijana ako na idea lakini hana means ama hajui ni wapi atatoa capital aanzishe biashara yake. You have the idea. Let your idea be live. And then another thing ni associate yourself with other youths. Unajua kama mimi, kama tuseme ingekuwa mdogo wangu si mtu wa kuongea, singejua kuhusu mambo na Swahilipot. Mimi nilijua Swahilipot ni high school na ni hivyo.
Ukaachana nayo.
Nikaachana nayo. Lakini sasa huyu alivyokuja kunielezea hii story, nikakuwa interested. Unaona? Sasa lakini yeye naye ni kutangamana na vijana wenzake, ndio maana akajua kuhusu hii program.
Yes.
So kile naweza sema kijana anayenisikiliza, kitu ya kwanza, ukiwa unasikia hizi programs zinafanyika, go attend to those programs, nenda usikize. Vijana wengi hawataki kusoma, ukisikia kama mambo na case management, before utajua mambo na grant utasema wanakupotezea muda.
Okay.
Unaona? Sasa naweza sema tu go listen, go be ready to learn, na pia uamini ya kwamba everything is possible. Yes.
Okay.
Aya, Faith. Una lolote la kuongeza? Maana tunamaliza hivi. Kwa yule kijana ambaye anakusikiliza sasa hivi.
Kauli yako ya mwisho.
Kwa yule kijana nisikilize tu, nitamwambia everything is possible. Wewe tu tangamana na vijana wenzako na usichoke ku apply for those things. And again, I wanted to say I still have more dreams because in as much as nimefungua shop ya kuku shop, my idea is to have my own farm ya poultry, and not just a farm but to also have a production place where tunatengeza feeds za kuku, so that I can, it starts from the feeding, like the feeds, I know kuku zangu zinakula nini. And then now I serve my customer the best. So it's just a stepping stone for me, and I just hope for more and more opportunities to interact and to get more opportunities to learn, and for the opportunities that are ahead.
Okay.
Yes.
Asante sana, nimeipenda hiyo. Uwe na kiwanda chako cha kutengeneza chakula cha kuku, lakini pia uwe unafuga kuku wako mwenyewe. Ukienda kwa charanga kwenye kuku shop, ni kuku ambao unawajua, umewalisha mwenyewe, umewafuga mwenyewe, unajua wanauzani gani na kila kitu. Hii kuku shop yapatikana wapi?
Inapatikana Changamwe, Magongo Mwisho.
Magongo Mwisho.
Yes.
Mitaa yangu sana. Lakini mimi natokea kule Bokole. Kwa chief pale.
Kwa chief.
Bokole.
Si mbali na hapo.
Si mbali na hapo. Mimi pia nilikuwa nikifuga kuku.
Basi uniambie ni kupromote.
Nilikuwa.
Oh.
He's the guy to talk to when you need insights on vipi utaweka kuku zako.
We.
But other than that, watu wa Changamwe, Magongo Mwisho.
Yes.
Faith yuko hapo, ukiwa na shilingi 100 yako, Mtafuteni, utakula kuku, usingoje una 500 kule kuku. Hata 50 unaweza kula kuku.
Ana kukatia kipande na kwenda kuongeza ladha.
Hata kama ni shingo. Muhimu ni kuku.
Umesema na hata sehemu za kuku pia Safi sana.
Zipo.
Asante sana Faith kwa kuja. Nimependa courage yako, nimependa kujitoa kwako. Na vijana wengine ambao mmemsikiza hapa, maana pia na nyinyi mfuate nyayo hiyo hiyo. Kuku Shop ndio hiyo imeanza na si kwa bahati mbaya imekuja na mitikasi
Ndio. Kabisa.
And they should join Swahilipot. They should maximumly join ama watafute venye wanaweza ingia Swahilipot, because Swahilipot ni ya youths. Yes. A lot of opportunities they are missing out because they don't know that Swahilipot they're offering.
Yes.
Some have talent, some have vitu zingine zenye unaona kule nyumbani unashindwa, somebody doesn't want to join. But I'll just advise our youth, join Swahilipot. When you join Swahilipot, you'll learn more, in as much as there are more activities that you can even imagine, more than you can imagine.
Okay.
Yes.
Asante sana Faith kwa ushauri hiyo. Aya, na wewe sasa tufunge.
Mimi sasa, kwa sababu Faith ametuzungumzia kuhusu biashara, tunabaki hapo hapo.
Yes.
Wale wana biashara wadogo ambao wako na idea nzuri kama ya Faith ama nzuri zaidi kushinda ya Faith, msivunjike moyo, tuko na Sinapis wako hapa kukupatia 1,000, dola 1,000 kwa yule mwanabiashara mwenye idea nzuri sana.
Yes. Yes.
So kama tatizo ni mtaji, which is capital, wewe uko na idea lakini hujui utatoa wapi senti, Sinapis wako na uwezo wa kukupatia ruzuku ya dola 1,000 kwa wazo bora zaidi litakalowasilishwa kutoka kwa kila kundi la Aspire ili kusaidia kulipatia wazo hilo uhai.
Ndio.
So if you join their program Aspire Launchpad, whereby they take you through a training and then later on when you pitch up your idea to them and it's good, they give you $1,000.
Ah, hivyo tu.
Unainua biashara yako.
Biashara yako inakuwa, inapanuka, inakuwa kubwa na wewe unafikia kwenye kiwango kile cha fast track. Inaitwa?
Yes. After 3 years unafikia fast track.
Yes, huko. Bas. So wewe bana, tutembelee Mombasa Works pale Oriental Building, Mombasa Town na papa, au jifunze zaidi kupitia sinapis.org. Tafute pale kwenye LinkedIn, Facebook na X. Sinapis, tunakuza biashara zinazokuwa na kuleta mabadiliko.
Kabisa.
Oe. Oe.
Oe.
Ijumaa hii mwanangu.
Yaumul Jumaa.
Yaumul Dambwa.
Yaumul Chamtume.
Mchizi wa fomu hayuko, so hatuna fomu hii, tunajiachia.
Ah, kabisa. Mambo ni mengi. Kulikuwa kuna kitu chatakana kiwe pale nje kitupeleke mahali.
Unasema kuna fomu. Haya, huyu naye ana fomu zake za huku kando. Mchizi wa fomu hayuko. Sasa kuna mwingine anasema kuna fomu. Haya,
Tupangeni.
Sema fomu, mwambie huyo chapchapu fomu iko wapi tumalize
Fomu gani kwanza?
Maana fomu sisi Huyu ana fomu, anatuchelewesha.
Sisi ikawa fomu si fomu.
So fomu bwana, Yaumul Juma tunakwenda kule, tutajichanganya. Mimi kama mimi ni mtu wa mpira, fomu yangu ni boli. Leo kuna Spain na Ubelgiji. So nakwenda kutizama pale nikijua kabisa kwamba Spain watafuzu. Alafu hao ndo najua mimi watanikabia mtu.
Bas.
Watanikabia mtu. Mimi najua hao Morocco walishindwa, lakini hao Spain hao wakishamtoa tu Ubelgiji, najua chuma wanacho Ufaransa, hawafiki finali.
Tegemeo.
Yaani hiyo guarantee. Fomu ushapewa?
Fomu ndo hiyo.
Ndo gani hii? Tarehe 11 ambayo ni kesho.
Naam.
Inaitwa Papa. We, jamani. Hii imeandika papa nini sasa hapa? Ungekuwa umesema beach party.
Mwamtatiza, senior youth.
Naona Tiki Ziki, Seme, Chipi, CNG, Mary Favor, alafu kuna Spinking the DJ, huyo namjua. Alafu kuna Ditos Worldwide pale bana, ukifika gents pale geti ni shilingi 1500, lakini 700 kwa watoto wa kike. Hii ni papa nini? Papa Bemo. Papa Remo. Hii ni Papa Remo mwanangu. Mambo mazuri, mambo mwecheche, beach party. Yaani hapa tunakwenda tunasanuka kinoma, ile noma. Kesho unaenda wapi? Huku sasa Papa Remo. Tiki Ziki, Seme, Chipi, CNG, Mary Favor, Spin King himself,
DJ Spinking.
Alafu na Ditos Worldwide.
Our one and only.
Mambo ndo kama hivyo. Si hela ndefu. Njoo na wako mtu. Mwe maandamana pale. Umeona sasa fomu hii imetoka.
Fomu ishajitokeza.
Ameichakura.
Ashatupanga sasa.
Ameichakura. Sasa mimi naenda zangu Malindi.
Sasa hivi itabidi uende bichi.
Naenda zangu Malindi.
Kesho. Haya, watu.
Iko Watamu. Oh, ni Watamu. Sasa huko Malindi nikichanganya Malindi napitia Watamu afu nifike Malindi. Mimi na mimi nina langu hiyo. Echo 254. Ana shughuli Malindi kienyeji. Sasa nitaanzia hapa. Watamu huko na mji. Nitapitia mjini Watamu afu nimalizie kijijini Malindi. Alaska na
Mambo mengi kesho.
Mi by the way leo naenda lala Malindi.
Kwaherini.
Niko na hapo mnaenda lala Malindi.
Hey, haya, Barisa ndio mkikutana naye huko mwambieni mmetokea fomu. Basi.
Fomu ziko nyingi. So hivyo. Bana, tuondoke zetu sasa.
Kwaherini.
Tupishe njia. Junet hapa aje afanye yake kama vile anavyojua, alafu nafikiri baada ya hapo ratiba itajiendesha.